Ndugu mtazamaji na msikilizaji, ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Itakujia alama kengele hapo, utaimoja pap pap, imradi ili uweze kupata notification za video zetu zitakazokujia kila siku uchao. Leo nimekusogezea habari ya Lionel Messi ambaye kwa majina yake anaitwa Lionel Andres Messi. Kwa matashi ya Kihispaniola huyo. Lionel Messi alizaliwa tarehe 24 Juni 1987. Ni mchezaji wa mpira wa miguu wa Argentina anayecheza katika klabu ya Inter Miami iliyopo nchini Marekani na timu ya taifa ya Argentina. Pia Lionel Messi amepitia timu kadhaa kama PSG, ambapo pia akapitia Barcelona ambayo ni timu ambayo ametokea tangia akiwa mdogo, ambayo imemkuza tangia akiwa kinda mdogo. Mara nyingi huchukuliwa kuwa mchezaji bora wa nyakati zote. Lionel Messi kufanikiwa kuchukua tuzo za Ballon d'Or mara 8. Katikati ya hizo alichukua mfululizo na rekodi ya kunyakua viatu vya dhahabu kadhaa kadhaa, akiwa amechukua Ballon d'Or mara 4 mfululizo, huku akiwa amenyakua viatu vya dhahabu vya Ulaya mara 6. Maisha yake yote ya soka la Kihispaniola amecheza klabu ya Barcelona, ameshinda mataji 34 akijumuisha kuwa mataji 10 ya La Liga, 8 mataji ya UEFA Champions League na 6 ya Copa del Rey. Akiwa ni mfungaji machachari na kiungo mbunifu, Lionel Messi ana rekodi ya magoli mengi aliyofunga katika La Liga, magoli ambayo ni 419. Misimu kati ya soka la Ulaya amefunga magoli 50 na idadi kubwa ya mabao, bao la 3 kwa mpigo UEFA ameshinda magoli 8, na idadi kubwa ya pasi za mwisho za La Liga akiwa amepiga pasi 169, na Copa America akiwa amepiga pasi 12 kwa ujumla, kafunga jumla ya magoli 698 katika maisha yake ya kucheza ndani ya klabu ya taifa. Lionel Messi akiwa mzaliwa kutoka katikati ya Argentina, Messi alipata ugonjwa wa homoni ya kukua akiwa mtoto. Alipokuwa na umri wa miaka 13 alihamia nchini Hispania na kujiunga na Barcelona ambao walikubali kulipa matibabu yake. Baada ya mafanikio ya haraka kwenye timu ya watoto wa Barcelona, Messi alicheza mchezo wake wa kwanza wa kushindana akiwa na umri wa miaka 17 mnamo Oktoba 2014. 2004, kumlazi 2004. Licha ya kuwa katika hatari ya kujeruhiwa wakati wa michezo yake ya awali, alifanikiwa kujijenga kuwa mchezaji muhimu wa klabu ndani ya miaka mitatu iliyofuata na kufanikiwa kutoa taji la Ballon d'Or na mchezaji bora wa mwaka FIFA 2007, na alirudi mwaka uliofuata msimu wake wa kwanza bila vikwazo ni 2008 mpaka 2009 ambapo alisaidia Barcelona kunyakua mataji matatu kwa mpigo katika soka la Hispaniola. Akiwa na umri wa miaka 22, Messi alishinda Ballon d'Or na tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa FIFA misimu mitatu ya mafanikio iliyofuatia. Messi akishinda tuzo za FIFA Ballon d'Or mara tatu mfululizo, ikiwa ni pamoja na mara ya 4 ambayo haikukabidhiwa katika msimu wa 2011 mpaka 2012. Aliweka rekodi kwenye La Liga kuwa ni mchezaji aliyefunga magoli mengi zaidi ndani ya msimu mmoja. Mnamo Machi 2012 alijitangaza kama mfungaji bora wa wakati wote katika klabu ya Barcelona. Kwa misimu miwili iliyofuata alishika nafasi ya pili kwenye kuwania tuzo ya Ballon d'Or nyuma ya mshindani mwenzake mkubwa Cristiano Ronaldo. Messi alirudi kwenye kiwango cha juu msimu wa 2014 mpaka 2015 na kuvunja rekodi ya magoli mengi kwa msimu mmoja ndani ya La Liga na ligi ya mabingwa ya Ulaya UEFA kwenye mwezi Novemba 2014. Kama ni mchezaji wa timu ya taifa ya Argentina, Messi alishikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa Argentina mwaka 2005.
Alinyakua kombe la FIFA mashindano ya vijana akipata tuzo ya mchezaji bora na mfungaji bora. Pia alipata medali ya dhahabu katika mashindano ya Olympic ya mwaka 2008. Aina ya mchezaji kukokota mpira na matumizi ya mguu wa kushoto kulipelekea wengi kumfananisha na mtangulizi wake Diego Maradona ambaye alimtangaza Messi kuwa ni mrithi wake, mchezaji wake kwa uchezaji wake wa kwanza katika misimu ya mnamo Agosti 2005 ulimfanya Messi kuwa ni mchezaji mdogo zaidi wa Argentina kuwahi kucheza katika mashindano ya kombe la dunia FIFA katika toleo la 2006 na alifikisha fainali za Copa America mwaka 2007 ambapo alitwaa tuzo ya mchezaji mdogo wa mashindano hayo. Na kama nahodha wa timu ya taifa kutoka Agosti 2011 aliongoza Argentina kwenye mashindano matatu mfululizo ya kombe la dunia la mwaka 2014 ambalo alishinda tuzo ya mchezaji bora wa Copa America ya mwaka 2015 na mwaka 2016. Alitangaza kustaafu kucheza timu ya taifa mwaka 2016, lakini alibadili maamuzi hayo na kusaidia taifa lake mashindano ya kombe la dunia 2018 na kushika nafasi ya tatu katika Copa America 2019. Kulingana na shirika la mpira wa Ufaransa, Messi alitajwa kama mchezaji bora aliyelipwa zaidi ghali zaidi miaka mitano katika ya sita kuanzia mwaka 2009 hadi 2014. Alitajwa kama mwanamichezo aliyelipwa ghali zaidi na jarida la Forbes kwa mwaka 2019. Alikuwa ni miongoni mwa watu 100 wenye ushawishi zaidi wa miaka 2011 na 2012. Messi alifadhiliwa na kampuni ya Adidas iliyotengeneza viatu vya michezo kuanza mwaka 2016. Maisha ya Lionel Messi ya awali, alizaliwa tarehe 24 Juni 1987 huko Rosario nchini Argentina. Ni watatu katika watoto wanne wa Bwana Jorge Messi, meneja wa kiwanda cha chuma, na mke wake Celine Cuestin ambaye alifanya kazi katika viwanda vya sumaku. Kwa upande wa baba yake, yeye ni asili ya Italia na Hispaniola, mjukuu wa uhamiaji kutoka Marche na Catalonia. Na kwa upande wa mama yake ana asili ya Italia, kukulia katika familia yenye mapenzi makubwa sana ya soka. Leo alijenga mapenzi ya mchezo huo tangu umri mdogo. Alicheza mara kwa mara na kaka zake wakubwa Rodrigo na Matias na binamu zake Maximilian na Emmanuel Bianucci ambao kwa sasa wanacheza mpira wa kulipwa. Alipokuwa na umri wa miaka 4 alijiunga na klabu ya Gradoli ambapo baba yake mzazi ndiye aliyekuwa mkufunzi wake, ingawa mvuto wake wa kwanza kama mchezaji alikuja kutokana kwa bibi yake Celia ambaye aliongozana naye kwenye michezo na mechi. Aliathirika sana na kifo chake kutokea muda mfupi kabla ya kusherehekea kuzaliwa kwake akiwa anatimiza umri wa miaka 11. Tangu wakati huo, kama Mkatoliki mwenye kujitolea, amekuwa akishangilia magoli yanayofunga kwa kutazama na kuelekezea vidole angani kama ishara ya kumwenzi bibi yake. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, nitakuwa nakuletea habari motomoto kila siku uchwao. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kubonyeza alama ya kengele hapo nitakukujia punde. Leo nimeamua kukusogezea habari ya kumuhusu Messi na maisha yake, akiwa amecheza klabu kadhaa kadhaa, akiwa amepitia klabu kadhaa kadhaa, akiwa ametoa matuzo mbalimbali na magoli ambayo alishinda, akiwa na magoli mengi zaidi ambapo ameshinda zaidi ya magoli 600 na pia akiwa mfungaji wa muda wote katika klabu ya Barcelona. Pia amepitia klabu ya PSG ambapo baada ya kutoka PSG akaamua Timukia zake Marekani katika klabu ya Inter Miami. Lionel Messi huyu ambaye ni nguli sana. Lionel Messi ni mchezaji ambaye alikuwa ni bora zaidi akipitia klabu hizo kadhaa wa kadhaa, maana ameshinda mataji kama 34, akijumuisha 10 ya La Liga na 8 ya UEFA Champions League na 6 ya Copa del Rey, akiwa mfungaji machachari. Huyu Lionel Messi alifunga katika magoli ya La Liga 419. Lionel Messi akiwa ametoa Ballon d'Or mara 4 mfululizo. Lionel Messi na akiwa na Ballon d'Or mara 8, ambaye hakuna mchezaji ambaye mwenye rekodi kama yake, akiwa na magoli mengi na Ballon d'Or. Shukrani sana kwa kuwa.